Ngogwe yoyote anayokwenda Terminal 3. Kwa hiyo kama tunapanda na tupande, hatuna wasiwasi. Ndo mwaka wetu. Wao si wametolewa, hawamo. Au nilivyokuambieni kwamba hawamo, Ngogwe hawamo. Ngogwe mwisho wao uliishia pale. Lakini Simba anachanja mbuga, anaendelea familia.
Kwa Young Africa
Fainali, familia iko fainali. Sasa tuna wasiwasi gani? Kuna familia kubwa itakuwa inakuja hapa. Ndugu yangu Daudi Kaisila kutoka zake Geita huko pamoja anaumwa, lakini Mungu atamwafu mguu wake, atapata muda kwa sababu kwenye mechi kama hizi za kimataifa hakukosa. Lakini Salimu Abdalla Maana Darie kutoka Oman naamini naye atakuwepo. Zile familia ambazo hatuonani nani sana, zingine Marekani, Uingereza, wapi, ndio hii tunaonana ikiwa siku kubwa kama hiyo ya fainali.
fainali mkondo wa kwanza
Aya, mashabiki wasifanye uzembe wakati tiketi kwa wingi mapema. Yaani kila mtu awe na tiketi mapema kabisa, kwa sababu tunaenda kufanya jambo la kimataifa. Tunaenda kuhakikisha yule mwali akitua Terminal 3 harudi tena kupanda aondoke. Lazima tuchukue sie tumbakishe hapa kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
ubaya ubwela
Ndio unaendelea, si ndio tumekuja na kauli mbiu hiyo ya ubaya ubwela? Wala sasa unasemaje bwana?
viporo vichachi Mzaramo.
Avichachi tuna timu nzuri. Hii timu yetu sisi kama ninavyokuambia ni kila siku naimba nyimbo moja. Simba huyu ndani ya ligi hii ya NBC hajafungwa, katepeliwa mechi moja, lakini wengine wote wamekong'otwa. Hajafungwa, katepeliwa mechi moja. Kwa hiyo tunaendelea kubonda bonda kila anayokuja. Sasa hivi tushafika 72%. Kwa hiyo tunakwenda sasa kutimiza ile 90%. Unajua ukimshusha na mabululu pale, ukinaniwa asilimia hiyo itafika mapema tu, lakini na wengine bado lakini tuna malengo makubwa ya kufanya vizuri, kuchukua CRDB. Sawa sawa, Tunachukua ligi NBC, tunaenda kuchukua na shirikisho. Simba hii ya ubaya ubwela.
Bwana Mzaramo, nimesikia kuna mashushushu wa Berkane wamefika hapa, unaangalia Simba Sports kikosi chenu.
Watapotea mdogo wangu, wallahi wanapotea. Wanapotea. Hebu nakuuliza we, Diblo Fernandes Mavambo, fundi wa mpira. Piga tachi, unahesabu pasi 50, 30, 40, 50, 100, 200, anapiga anaondoka, piga anaondoka, akituliza. Yule huyo nani mtu alokuja kuchunguza akiangalia tu anaandika. Yule wa kwanza. Elia Mpanzu Kibisawala leo umemuona? Si umemuona mwisho mwisho? Na alivyofika kaja kufanya mashambulizi, si ataonekana yule shogemu tu. Atakuja aandiki. Umeona dhambi? Atamwangalia Joshua Mutale Budo anavyopekenyua msitu mkokono kwa muda wote, yeye anaiangalia 18 aingie nayo, akitoka kaachia kachukua, na leo akimwangalia kachukua man of the match, atamwandika. Fabrice Luamba Ngoma atafikiria, atamwandika. Yusuf Kagoma kaingia kipindi cha pili. Unaweza ukasahau ukamwandika Ukojefa alafu unakuwa. Yaani katika kikosi chetu kile unaweza ukashangaa umeandika watano ambao wanaingia kipindi cha pili au saba wa kipindi cha pili. Kwa hiyo ina maana wakija wanapotea kila siku rotation inabadilika. Leo hivi unaangalia leo akwanza Mpanzu utamwandika Kibu Dennis, lakini baadaye unashangaa kaingia wamemuona Mukwala. Lakini unashangaa juzi alikuwa Ateba na alipiga goli moja zuri toka NBC ianze, hajawahi kufunga mtu goli kama lile.
Wanasema leo limefungwa.
Ametani kulia, alivyotani akaukevu ule mpira ukaenda kukata huu, unasema. Nikisema vi sio kweli.
Ile ilikuwa
Hamna mpira unaokata vu. Hamna inayokata vi. Imekata u. Alafu ikaenda ndani ya kwapa ile. Goalkeeper yule akasikika anasema ama hii goli. Ye goalkeeper mwenyewe hakutegemea, kajua inaondoka nje kabisa, nje ya 18. Sasa ukikaa ukimnani Mukwala na huyu Mukwala leo katia magoli hapa kama umevyoona. Kwa hiyo unaangalia tuchukue nani hivi na hivi, wataenda watasoma. Chazi ya huwa leo hajafanya vitu vikubwa, vitu vyake vilikuwa vidogo sana, lakini mwangalie mechi iliyokuwa imepita kafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu wale waliahidiwa, tukawa tunajua mechi ngumu. Umeona? Kwa hiyo ina maana wanapokuja hao watu wao watapotea bure, tutawafunga nyingi. Kwa sababu Simba huwezi kumchukulia vile. Kila unavyokuja, unajua tulikuwa na mechi mfululizo, kwa hiyo rotation ya wachezaji unabadilisha. Utakaa utamwangalia Valentino Nauma na vitu anavyovifanya, utaandika bwana yule beki tatu mzuri anapanda muda wote anamwaga maji. Hujamuona Mohamed Hussein?
Simba upo nje hapa.
Hujamuona yuko nje. Juzi kati bwana hata Shomari hakuwepo bwana, alicheza nadhani cha kwanza sijui hakuwepo, alafu tukabadilisha ule mfumo.
Alicheza
Ikawa mabeki watatu alafu wote wako ndani.
Unakumbuka ile?
Kumbuka upande upo Kibu huko uko Mpanzu.
Uliona ile? Alitolewa ile. Sasa kama vile huyo mpinzani atadaka vipi? Kocha mjanja huyu ana akili kama siafu.
Anawachanganya Berkane.
Ana akili kocha Fadlu ana akili kama siafu. Siafu unajua akili yake? Akipanda mguuni umuoni, akifika kuna koashua lazima upige ukelele. Hatari! Si unajua ujanja ndo kocha Fadlu. Kwani yeye hajui hapa? Simba hii sasa hivi kila mwana Simba ana raha yake. Tuongee, yani tunatembea kwa maringo. Mwana Simba sasa hivi ukimwangalia kama umeona dhahabu. Kwanza anatamba na Simba yake. Anajua kuizungumzia Simba yake. Utatuambia nini? Ndio timu bora hapa Tanzania. Sio zile zingine za magumashi magumashi. Ukanunue watu uwekeze ili mradi upate pointi 3, wengine tena mikataba yenu mnaingia, wewe bwana utanipa goli 12, wewe utanipa goli 10. Wewe mkataba wako huu utanipa goli 8 nje ndani. Simba hayuko hivyo. Simba kila mechi ngumu. Si umemwona huyu KMC? Watu wamemdharau, si umemwona leo? Mechi si ilikuwa ngumu? Na sisi tumemchukulia simple, lakini hivi akifika kwa wale ambayo kocha wao kabla siku moja alikuwa anaomba uwekezaji kwa yule, au mkumuona kocha wao Kaliongala, si kabla ya mechi siku mbili alikuwa anaomba uwekezaji na wao wasaidiwe, kaongea watu tukashangaa. Zilikuwa za kutosha. JKT tu ndo aligoma. Kwa hiyo ina maana ukiwa na mpira ule mwisho wa siku yatatokea yale ya kocha wao aliondoka. Alisema kwamba hapa ligi haiko sawa.
Bwana Side huyo, Bwana Side huyo.
Bwana Saidi, ligi ya hapa hatuna mechi zile nzuri, hatuwezi kufika mbali. Kweli hawakufika mbali, au walifika mbali jamani? Si wameishia kwenye makundi wakaondoka. Hata ile mwaka robo hawajafika, maskini ya Mungu. Simba anacheza fainali sasa hivi. Mkawaambie watu Simba anacheza fainali. Ile mambo ya medali medali MZARAMO sitaki kusikia tena. Sijui watu medali mnayo nyie, kutwa kama watoto wanaringisha vishilingi. Mama hataki medali, mama anataka kombe. Ndio maana sisi hatuzungumzie. Hata tukipata tutasema mambo gani, lakini sisi tunataka kombe likishuka Terminal 3 hapa, basi likitoka pale liende Ikulu.
Na wao hawakuliona kombe, na wao hawakuliona MZARAMO.
So Ikulu unaenda na medali. Walione kiwango anacho bwana. Nusu fainali unadhania si walienda wamewafunga timu iliyoshuka daraja? Ile ilikuwa fluku tu, wale waliokutana nao hawamo, wametolewa pia.
MZARAMO, kwa namna ambavyo Simba ameshinda viporo vyote, RS Berkane anaenda kukutana na Simba. Kwa namna ambavyo anaifuatilia takwimu za Simba, mechi 4 mfululizo ameshinda. Hii Berkane itakuwa anajiandaa kisaikolojia namna gani?
Anavyojiandaa ajiandae kama alivyo. Simba ya kufungwa magoli mengi tulishaiacha ugenini, lakini Simba ya kwa Mkapa ukija utoki, ndo Simba hii ipo unayoiona. Akija mtu anakufa, na kila tunavyokwenda Simba inajengwa, Simba inajengeka. Nyewe wenyewe mnajua wachezaji waliokuwa wako chini sasa hivi wanakuwa juu, wako vizuri kabisa. Wachezaji waliokuwa wanazingua sasa hivi hawazingui, wanafanya makubwa. Kocha anawajenga wachezaji na kila mchezaji anafanya ushindani ili atengeneze kupata namba pale. Ndio maana kocha anawapa wote nafasi. Kwa hiyo tunajivunia Simba kwa sababu kila mchezaji anajitoa, lakini mpira tunakuja kuangalia mpira hapa hivi, ukija kama vile uzuie. Leo KMC hajataka kufunguka. Kuna kipindi zilipigwa pasi kama milioni 4,500,000. Mimi nakaa naangalia sasa hawa kama hawaendi mbele itakuwaje, tutawafungaje? Tunakwenda baada ya kuwapiga pili tu wakaona tubaki huku nyuma. Zinapigwa tu mara Elia Mpanzu, mara nani? Fabrice Ngoma, Che Fondoh Malone, Abdurazak Hamza, Mohamed Hossein. Inakwenda yani zilikuwa zinapigwa kule kule zinakuja hapa Budo, tunarudi nyuma. Sasa ina maana ndo waliwaheshimu wale.